Ripoti ya kikao cha tatu cha mapitio ya hali ya haki za binadamu UPR kwa taifa letu la Tanzania mwaka 2021. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na shirika la kimataifa la Save the Children, wote kwa pamoja kwa niaba ya asasi za kiraia za utetezi wa haki za binadamu zaidi ya 200 ambazo zimeshiriki mchakato huu, tunapenda kuleta kwenu tathmini yetu fupi ya mapendekezo ambayo Tanzania ilipokea tarehe 5 Novemba mwaka 2021 na kuyakubali baadhi ya mapendekezo. UPR ni mchakato unaoendeshwa na serikali ya Umoja wa Mataifa kuhakiki hali ya haki za binadamu kwa nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Lengo kuu la utaratibu huu ni kupitia na kuboresha hali ya haki za binadamu katika nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, manake UN au baraza lile la haki za binadamu ambalo linapitia haki za binadamu. Kwa hiyo Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu kwa kushirikiana na LHRC pamoja na Save the Children, kwanza kabisa kwa niaba ya wenzetu wote tunapenda kuipongeza serikali yetu kwa kushiriki mchakato huu toka ulipoanza mwaka 2011 kwa ukamilifu na kwa kushirikisha asasi za kiraia kwa undani kabisa. Tuseme mashirikiano yetu yamekuwa ni makubwa sana, na ripoti hizi zimekuwa zikiwasilishwa kwa wakati kwa tarehe ambazo zinakuwa zimetajwa. Kwa mfano, tunapenda kuwapa katika mapitio ya kwanza ya mwaka 2011, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokea mapendekezo 153 ambapo jumla ya mapendekezo 107 sawa na asilimia 70 Tanzania ilikubali kuyafanyia kazi. Mapendekezo 33 sawa na asilimia 21.5 yalikubaliwa kwa sehemu, partial acceptance, na manne yalikataliwa kabisa. Lakini katika mapitio ya pili ya mwaka 2016 Tanzania ilipokea mapendekezo mengi zaidi kutoka 153 hadi 227 ambapo 133 sawa na asilimia 58 yalikubaliwa na 99 sawa na asilimia 43 mkataba ule unaokataa masuala ya utesaji, Convention Against Torture, lakini na ule mkataba ambao unaohusiana na watu kupotea, Convention on Against Forced Disappearance kwa ufupi, maana yana majina marefu. Hayo ni baadhi tu ya mikataba ambayo kwa asilimia kubwa yalikuwa yamependekezwa, lakini na yenyewe yamekataliwa. Mambo mengine yaliyokataliwa ni pamoja na mabadiliko ya sheria zinazohusu uendeshaji wa asasi za kiraia, NGOs Act ilitajwa mojawapo ya mapendekezo, mtakumbuka. Lakini sheria zingine, kwa mfano sheria ile ya mabadiliko ya sheria ya ndoa na yenyewe pia iliweza kukataliwa. Zipo sheria zingine pia, kwa mfano sheria ile ya wa vyombo vya habari. Kuna sheria kwa mfano imetajwa ile sheria ya Media Service Act, vyombo vya habari, lakini wametaja sheria kwa mfano ile ya cyber crime ya mitandao na sheria nyingi ambazo zinahusu uhuru wa habari na kujieleza, na zenyewe pia mapendekezo yake hayakukubaliwa. Kwa hiyo baadhi ya mapendekezo ambayo hayakukubaliwa katika mapitio mwaka huu yanagusa zaidi haki za msingi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama tulivyosema, uhuru wa kujieleza, mapendekezo mengi ambayo yanahusu uhuru wa kujieleza na uhuru wa habari mengi yamekataliwa. Haki za kiuchumi, haki za kwa mfano za asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, haki za kisiasa na uhuru mbalimbali wa Tanzania. Tumeona hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa. Sasa imegusa haya maeneo kwa asilimia kubwa. Sasa Tanzania ikiwa ni moja ya nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, ina wajibu wa kuhakikisha kwamba hali ya haki za binadamu inaimarika na kuzingatiwa, ikiwemo hizo tunaweza kusema hizo freedom and liberties, uhuru wa watu mbalimbali kufanya shughuli zao. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu ndio msingi wa maendeleo yoyote ile ya taifa lolote lile. Pamoja na maboresho yanayoendelea kufanyika katika nchi yetu, bado kuna changamoto nyingi za kisheria, kimifumo inayoathiri kwa asilimia kubwa haki za binadamu.
Hivyo basi, serikali inapaswa kuangalia mapendekezo yaliyotolewa upya, hasa yale yanayogusa haki za msingi. Haya makundi ambayo tumesema, kwa mfano uhuru wa kujieleza, uhuru wa asasi za kiraia, uhuru wa tetezi wa haki za binadamu na masuala ya uhuru wa kisiasa, lakini pia na masuala ya uchaguzi, kwa sababu kuna recommendations zile zingine zilikuwa nazo zimetoka, mapendekezo yanayohusiana na uchaguzi, ili kuweza kuyarizia na kuyakubali kwa kuangalia maslahi mapana ya Watanzania na haki za binadamu, tukitambua kwamba ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote. Sasa katika haya mapendekezo yetu, kwa sababu tunafahamu ndugu waandishi wa habari, hii ni taarifa ya awali. Ni taarifa ya awali. Kwa hiyo taarifa ya mwisho au mapendekezo yatakuja kutolewa mwisho, ambayo sasa hataweza kubadilika tena katika siku zijazo. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi ya kushawishi serikali yetu na wadau wengine kwamba yale mapendekezo ambayo pengine yalikuwa yamewekwa pembeni yanaweza kuingizwa katika idadi ya mapendekezo ambayo yamekubalika. Sasa wito wetu ni kwamba ili kuboresha hali ya haki za binadamu nchini kwa manufaa mapana ya nchi na maendeleo ya watu kwa ujumla, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Save the Children, kwa niaba ya watetezi wengine wote tunapenda kushauri yafuatayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikirie na kuyakubali mapendekezo ambayo hayajakubaliwa, hasa yale yanayogusa maisha ya kila siku ya Mtanzania, haki za kiraia, kisiasa, haki za kujieleza, kwa mfano kupata dhamana, masuala ya kukaa rumande kwa muda mrefu, ukizingatia tayari huku ndani tumeanza mchakato wa kubadili mambo hayo maeneo, mfano adhabu ya kifo, pamoja na haki za watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia. Tanzania kuridhia mikataba kimataifa inayolenga kukomesha vitendo vya utesaji wa binadamu pamoja na ulinzi dhidi ya kupotezwa, kwa sababu mikataba hii ni ya muhimu sana katika kulinda haki za binadamu. Kuna haki za wakimbizi, haki za watoto kuhusu mabadiliko ya sheria dhidi ya ndoa na mengine mengi. Pendekezo letu la pili, tunaomba serikali iwashirikishe wadau wengine wa haki za binadamu, asasi za kiraia na nchi wanachama zilizotoa mapendekezo pamoja na idara zingine zote za serikali kujadili uwezekano wa kuyaboresha na kulingana kuboresha mapendekezo haya na kuyaongeza kulingana kwa kushiriki, kwa sababu ripoti ni ya Watanzania wote. Wapitie rasimu hii ya ripoti ya kikao cha tatu cha mapitio ya haki za binadamu UPR na kuandaa hoja zao na kuishauri serikali, hasa yale mapendekezo ambayo 132 na yale 12 ambayo yalikataliwa, ili kuweza kuyachambua baadhi ambayo tunadhani yanaweza kukubalika na kuishauri serikali kabla ya kufikia hatua ya mwisho ya kutoa sasa ripoti ya mapendekezo ya mwisho, basi tuone mapendekezo yaliyokubalika yanaongezeka na maradufu ya mwaka 2016 ambayo tuliokuwa nayo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.